Tembea katika kuona vinavyoonekana duniani ni msaada kwetu. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako ya neno hili lililopo mbele yako siku ya leo, ukiwa umewaleta watu hawa kutujulisha sasa iko akili mpya katika Yesu Kristo inayosababisha watu watubu, watubie dhambi zao, warejee kwa Bwana. Asante kwa sababu ya mwaka huu wa Mungu uliotupatia na kutengeneza mkutano mahali hapa ili watu wasikie habari hii iliyomo katika Mwokozi wetu Yesu. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Tunakushukuru, tunakuamini. Huu ni wakati ambapo tunahitaji Roho Mtakatifu ateke mioyo yetu, ateke miili yetu, ateke mawazo yetu, hakikishe kwamba kila mtu aliye mahali hapa yuko tayari kupokea neno hili la muhimu sana linalobadilisha maisha ya watu kila wakati, kila mahali, kila nyakati, na watu hao wako hapa leo kukusikiliza Jehova. Tunaomba neema yako sana ya kwamba kipindi kitakuwa ni cha Mungu ndani ya watu, kitakuwa ni kipindi cha Yesu kuingia ndani ya watu, ni kipindi cha kwenda kuvuruga mfumo wote wa kale, mfumo wa shetani, mfumo wa uongo wa shetani, na kuwaonyesha watu kwamba hivyo walivyo wako sawasawa, lakini kumbe kuna ujinga mioyoni mwetu ambao unaondolewa tu na kuwemo kwa Yesu Kristo ndani ya maisha yanayokuja. Sifa na utukufu ni kwako Bwana. Tunaomba neema yako ivunje na kuharibu kila kitu ambacho shetani aweza kukituma saa hii ya watu kuona neno la Mungu limefika na wakaanza kutawanyika kwenda mitaani. Huu ni wakati wa kutulia mbele za Mungu. Jina lako litukuzwe, ili wewe ujipatie ufalme na kuteka nyara mioyo ya watu walio mahali hapa leo. Jina lako litukuzwe. Umeshaokoa watu wengine siku za nyuma, na hata sasa yako makutano ya kuja kwako siku ya leo baada ya neno likufafanuliwa na mtumishi wako. Tunaomba kwa ajili ya mchungaji Masanyiwa ambaye Bwana umemuinua katika nyakati hizi, katika maisha haya, katika umri huu, kutumiwa na Mungu katika kuwaelekeza watu cha kufanya katika dunia ya ujinga, dunia ambayo watu wanamkataa Mungu na kukimbia katika maisha ya kale. Tumie mtumishi wako, mpake mafuta yako, muongoze katika kusema, muongoze katika kuuisha mioyo ya watu, muongoze katika kubariki, muongoze katika kuleta mioyo ya watu baadaye waje wamtubie Bwana. Asante Kristo kwa sababu utasema ndani yake. Wewe ni sauti ya wote wasimamao. Uliahidi nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Ninyi nendeni, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Huu ni wakati wa kuleta mavuno, ni wakati wa kuleta wanafunzi, na sasa mtumishi wako atatumia wakati huu na atatumiwa kwa viwango vikubwa vya injili ya sasa ambayo inatakiwa, ambamo Mungu wetu anahubiriwa na watu wapate kuokolewa. Mtumie na kumsaidia. Asante sana kwa mke wake. Asante kwetu sote tulio mahali hapa Bwana. Tunanyenyekea mbele za uso wako, tunakubali wewe una neno la kubadilisha kabisa maisha yetu, kiburi cha kujiinua, kiburi cha fedha, kiburi cha mababu zetu, kiburi cha kuona tunaweza, hatuwezi mpaka pale Kristo atakapobadilisha maisha yetu leo. Asante kwamba utanyenyekesha watoto wako mahali hapa. Sifa na utukufu ziwe kwako Mungu wetu. Asante kwa sababu ya jina lako. Hapa kwako vijana katika nyakati hizi wanataka neno. Wapo watu wa ndoa wanataka neno hili, wafanya biashara wanataka neno hili, watu ambao hata wajaolewa wanataka neno hili, wanataka watu makundi makundi, makutano wako hapa, na wewe ndio utakayefanya haya katika mwili, katika sauti, katika akili, katika kinywa cha mtumishi wako, sasa na kusudi lako la milele. Tunaomba na kulibariki neno lako linapokuja, na acha sasa lifanye kazi Bwana Yesu. Sifa na utukufu ziwe kwako baadaye. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Tumchapie Bwana makofi, anakuja kusema nasi. Nyosha mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako, weka kwenye moyo hapa hivi. Umeweka? Basi unapotoka unakisha Yesu ameshaingia na yuko tayari kusema na wewe. Bwana akubariki, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, hii ni lala salama. Mwambie jirani yako lala salama. Mwambie lala salama. Watakatifu ni hivi, wale ambao hamkuwepo asubuhi, nitatoa taarifa fupi sana ya kazi ambayo tunaiacha hapa. Leo wamebatizwa watu karibu 90. Maana yake kanisa linahitaji watu wako mahali pa kuabudia. Na idara ya wanawake jimbo ikawa imetoa tripu 5 za mawe, zimekwisha kufika mahali pale.
Watakatifu tuliokuwepo hapa tumechangia karibu tripu kama 6 hivi, na zipo tripu zingine kama 3 za ahadi, na zenyewe hizo tripu 6 zipo zinaendelea kuja hapo. Tunapomaliza mkutano tutaziacha hapa. Kazi atakayokuwa nayo mchungaji Juma ni kujenga kanisa, sio kulalamika. Jenga kanisa, mji unakuwa unatembea na wewe tunapaswa tupate mahali. Tukirudi mara nyingine tusiombee watu kwenye maturubari, tuwaombee watu kwenye sakafu ya kanisa. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wanahitaji kufanya marekebisho kidogo tu. Umesikia mama mchungaji wa Nyankumbu alipomuona tu mzee Bwire akasema, jamani hatujafanya vizuri, kumbe ameangalia kwamba mzee amekuja na mkoti, mzigo upo. Bwana asifiwe. Na mimi nadhani niko vizuri. Si jamani, mmeona hapa pembeni hapa. Utumia utando tu kwiruli darali simayo. Bwana asifiwe. Uko jamara mwana na shibando tena sho. Si lazima uwe na kitu ka kufanya fanya walau na wewe ukawa na tu story twingi. Watu wa Kalangalala, hebu nyosheni mkono wale ambao mkuwepo. Ambao mkuwepo asubuhi, nyoshe tu mkono. Mbona mnaogopa? Watatu tu. Ngoja niwaambie. Kalangalala tumechanga Tanzania shilingi 180,000, na kuna tripu mbili za mchanga zinatarajiwa kuja kabla ya mkutano huu haujaisha, kesho au kesho kutwa. Lakini kuna tripu ya mawe ambayo na yenyewe itakuja kabla ya Jumatatu au Jumanne. Mnapiga mahesabu sasa ndio? Na kuna ahadi ya mfuko mmoja wa simenti ambao bado haujalipwa, natarajia kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niambieni ninyi mnaongeza hapo, ukijumlisha hapa tripu mbili za ahadi, tripu tatu, alafu kwenye 180,000 pale, maana yake ni sawa na tripu ngapi hizo? 80,000 kila tripu ya mawe, maana yake ni sawa na shilingi ngapi hapo? Kama tripu mbili kasoro nyingine. Hebu ongezeni hizi kamilike tatu. Mje sasa hapa, changamka. Mje basi jameni, tuliambiwa sisi ndo tumezaa hapa. Babu baba umekuja kwa mtoto. Mama mwalimu Maluguzi, njoo upige hiyo hesabu zijumlisha hapo. Leta kasonzo kale tuliko kabarikia kutoa kupelekea hela. Kalete kale tuliko kabarikia kupokea. Aka kasonzo kametoka Kalangalala. Kakupokelea hela. Hebu wakati ninaendelea sehemu nyingine rekebisheni, tukikamilisha hii hapo kuna 180,000, maana yake tripu mbili zinapungua ngapi ili kamilike ziwe tripu tatu? Tukijumlisha hapa zinakuwa 5, zinakuwa 6 plus mfuko wa simenti. Jina mnaitwa baba. Jamani changamoto. Kuna mwingine alinyosha mkono, mama Kimari, njoo basi. Njoo njoo njoo. Wao wa mtandao walikusumbua tu, lakini hela bado zipo. Njoo. Bwana asifiwe. Ukimuona yeyote wa Kalangalala mshtue kwamba warutewe ndiro wewe chaga. Mshtue tu, mshtue. Shawaona tu walipokaa hapa. Nataka angalau hesabu kwa Soro wa binti Sayuni asubuhi hukuwepo. Sogea hapa. Nilikuwa nawaona hapa. Niwataje majina jamani? Njoni tu, njoni tu. Haya. Ninaenda Mpomvu, walitoa shilingi 88,000. Wale ambao mkuwepo asubuhi Mpomvu, mko wapi? Nyosha mkono. Leta hizo hela tukamilishe walau laki. Karibu 1 2 3 4. Nani yupo? Mpomvu, Mpomvu, Mpomvu. Mpomvu. Mpomvu ye! Mtasali hapa na watoto wenu na wake zenu. Haya, leta hizo hela hapa. Angalau tufikishe laki. Nani yupo? Mmeanza kwenda sokoni. Mbona masaa ya kwenda sokoni bado? Haya bana. Mwembeni walitoa Tanzania shilingi 50,000 cash. Maana yake haikukamilika trip. Aha, nimeona kuna wengine wameongezeka. Woo! Mwembeni. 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 Na kwenye soko la Nyankumbu na nani hapo la Mpomvu kuna mwembe. Aha, na penyewe panaitwa Mwembeni, sio hapo. Kuna Mwembeni huko nani? Wa Mwembeni mko wapi? Sere sere mwamanyiri. Sengo kwamba tu yangu. Haya bana, sawa. Ngoja nisogee sasa kule ambako Mzee Bwile. Mzee Bwile mama alipokuona tu akafarijika. Kwa sababu pasoreti ilichanga 28,000, akasema kwamba jamani, sikujisikia vizuri, kiongozi kabisa wa ibada. Alipomuona mzee amekuja na kamkoti, akasema hapa lazima tupige hapa. Jamani Nyankumbu! Tena Nimekumbuka bwana, unajua kuna na tajiri wa Nyankumbu alichelewa kidogo hakuja tumeshanga. Kila kanisa huwa lina tajiri yake. Jamani, tajiri wa Nyankumbu naomba mlie karibu naye muongoze basi kumleta. Karibu karibu, mleteni mleteni mleteni. Kijana mzuri amelelewa vizuri, anafanyaga kazi nzuri, hana gambwembwe. Njoo. Baba mchungaji yuko hapa. Mleteni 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 mlete. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete wewe mwalimu Gerard uko wapi? Mpambe wa tajiri yuko wapi? Mwalimu Gerard, Mwalimu Mayenga. Shetani alishawapitia. Kawapeleka sokoni au? Baba mchungaji. Yaani akiwepo huyu kijana wala usipate shida. Wewe mwambie tu mambo ya kufanya. Tatu maelekezo huyu kijana anaga shida. Anaga matatizo. Hata hizo mvi zinakuja tu haraka haraka kwa sababu ya hekima zake. Lakini sio saizi yake hizo. Jamani Nyankumbu, Nyankumbu. Nyankumbu oye! Mko wapi? Nyankumbu. Wale mliokuja hamna? Mama. Basi baba mchungaji pamoja na mashiko inabidi mtie tu moyo mama ili walau zikamilike. Mtie tu moyo mama zikamilike. Kamilika na maana madai tu kama walau zikikamilika tu angalau tulipo.
Niombe watu wa Nyankumbu tusogee mahali hapa. Hizi ni baraka ndugu zangu. Michael Daniel, naomba mtumishi wa Mungu usogee hapa. Mayenga, karibu. Watumishi wa Mungu naomba, hizi ni baraka ndugu zangu. Asante sana. Jamani, Nyankumbu, tusipende kusomana majina, hizi ni baraka kabisa. Niombe tusogee hapa tuifanye kazi. Ni kweli kama haikukamilika hata tripu inakuwa haijakaa vizuri. Nyankumbu, hapo ulipo, Roho wa Bwana kuguse. Kama hujafanya kazi ya Mungu, uje tuifanye kazi ya Mungu. Asante.
Hicho kigeregere tu cha kwako kinatosha. Bwana asifiwe. Nyankumbu, yani kabla hawajatoka wameongeza 30,000 na kabla hawajatoka itakuwa imekamilika trip. Kwa maana yake na sisi mkisema tu trip tunamwambia mwenye gari aongeze. Sasa wale wenu zikote za kumlipa. Sasa Kalangalala anayeitwa baba wa hapa, ndio maana nikamwambia Juma lazima ujenge. Haya mawe ukianza kuwa unasomba moja moja unaongeza kwenye jiko mwisho unayakalia tutatuona. Kalangalala jioni hii wameongeza 20,000 cash. Halafu wakasema hivi, Mchungaji Juma, kesho utume vijana waende wakachukua mifuko 10 ya simenti. Subiri basi, katibu wa jimbo njoo hapa. Sogea basi, njoo kimbia uje na mchungaji wako. Changamka. Asubuhi bana, Bethlehemu ilikomea mtu mmoja Peter, na yeye nimeshaongea naye tumbadilishe tumuhamishe. Na linangwira giko ubusolo butesera kwa na nampiyo ja boyo. Ingaga kwa ule shika mwenyewe. Alikuwa tu peke yake hapa na watu si wangapi, watatu wale waliokuwa wamesuka. Kuna wamama walikuwa wamesuka vizuri kabisa hapo. Walikuwa kama watu watatu wanne hivi, walichangia shilingi Tanzania shilingi 57,000. Na wewe tunakujua ni jembe, haziwezi zikakushinda hizo kufikia kwenye kumalizia nani, kupata trip hapo. Mchungaji yupo bama, mchungaji umeoa mwanamke mzuri anatupigia ka filimbi. Olile fairo ka kichatoko mtalogo shura leo tufulira hena mwanzo haraka hizi. Ndio maana pameboa hapo. Ehe, karibu sana. Kasonzo haka kako special kwa ajili ya kupokelea mzigo. Lakini bado unaweza ukatuahidi, tunakuamini. Hela ndogo tu wala sio kubwa. 80,000 tu. Na mzee. Sio pengine mzigo anao. Bwana asifiwe. Katibu wa jimbo anasema Bethlehemu ilikuwa na 57,000, zinapelea ngapi ninyi mnaofanya biashara ya machungwa na mananasi? Amesema anazileta. Kwa hiyo trip inakamilika. Mimi nzenga kaya azunya wadogo bana. Yaani mwenyekiti wa jimbo usipata shida.
Kaa kwenye kona utulie, mambo yanaenda huko. Pastoreti ya Nyanza hata mmoja hakujitokeza, walijificha wote. Alikuwepo hapa kijana Samsoni, naye akapotelea kwenye spika. Jamani Nyanza, karibuni. Waliopo angalau tuondoe aibu. Nyanza, Nyanza kule karibu na soko la mkoani kule unapanda kwenda nani? Nyanza jamani, karibuni Nyanza. Nyanza. Sio ziwajilisti Eunice, kwa kweli unastahili kukusali Yeriko. Ukibadilisha utawaacha vibaya. Alipigana huyu mwinjilisti mpaka wakawa na 50,000. Sasa kwa sababu katibu upo na unaposali ndipo anaposali baba askofu, msaidizi wa askofu, mama msaidizi, yani. Mchungaji Makuliga njoo. Mama mchungaji alipigana asubuhi hapo akiwa na mwinjilisti, alijitahidi akatoa kabisa kwenye kale kamkoba kadogo. Akaleta mzungu, njoo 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 mchungaji Makuliga njoo tu. Njoo. Nani mwingine? Yeriko jamani, Yeriko. Alikuwepo na mke wa mjomba naye alitoa toa, alikuwepo hapa. Sija ameenda, alikuwepo. Yeriko njoo basi. Kanisa kuu. Aha, rekebisha mahesabu hapo tayari. Onana na mchungaji wako. Wala tusipate shida. Mnaweza mkasema hata tripu 6 kwa sababu ninyi bwana ninyi ndio top 10. Maana mnaweza mkaibadilisha hii kutoka pastoreti ikawa robo chati. Sawa tu, au mkaipandisha. Leta maneno hapa. Wanazungumza kidogo. Buyombe walikuwa na 40,000, no, 2,000. Mchungaji akaongeza 5,000 zikasogea kwa 7,000. Wale waliokuja jioni mfanye mahesabu wasimuje hapa. Buyombe. Na Wakristo wa hivi na iombea dayosisi kuhamisha. Kakuyu ujo trip shingapi? Karibu ujahe naya. Tulinde lorogo mwisho. Bwana asifiwe. Buyombe, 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 Buyombe. Buyombe. 10,000. Wale waliongezeka kutoka Mkorani, jamani Mkorani. Haya. Sikilizeni niwaambie neno moja zuri. Nasubiri Yeriko mjaniambia umesemaje? Wameuliza tu bei ya nani? Ya trip. Alafu hujaniambia mwishoni walisemaje mama Marugu? Baada ya kuuliza bei ya trip wanakuja kumalizia, kukamilishia. Okay. Basi sawa bana. Mazingira yanaweza yakawa yamekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anayewiwa, yani kutoka moyoni kwamba mimi nitaleta tripu ya mawe au ya mchanga au mimi najitolea nitaujenga huo msingi, nyosha mkono. Bwana atazihamisha baraka zote alizozikusudia jioni ya leo, asizigawanye akuletee tu wewe. Nyosha tu mkono kwamba mimi nitaleta tripu ya mawe au mimi nitajenga huo msingi. Nyosha mkono. Nyosha, Bwana akuinue leo. Chama kono kashirira hasiri kanyosha kanigeni tu. Kati kolere niki godoroka katonda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, mpaka hapo tunaamini safari yetu inaendelea vizuri kwa ajili ya huduma ya ujenzi mahali hapa. Kalangalala wameongeza mfuko mmoja wa simenti. Kesha huu ahadi. Ahadi. Uiandikepo. Anasema asubuhi tu kesho. Kwa hiyo wanapofuata ile mingine 10 wanapitia na huo. Alafu mje muiweke, alafu muiache mpaka igande. Hapo ndo mtatuona hapo. Wewe nabi mwana bikesha kama kuikesha kama we. Batuma na kike bikesha jaga hera. Bwana asifiwe. Watakatifu, Waswahili huwa wanasema tonge la mwisho huwa ni kikomba mboga. Naomba tumalize na wewe jioni ya leo. Hii hapa simu yako mwalimu, usije ukatangaza kwenye tangazo kwamba nimepoteza simu. Tuliangalia watu ambavyo wameishi kwenye masuala ya kuabudu miungu na tukakubaliana hakuna mtu ambaye hajawahi kuabudu miungu. Kuna watu wanaabudu mpaka panzi, kuku, mende, wengine wanaabudu miti hapa na sura zilishafanana fanana na vile wanavyoabudu. Wengine wanaabudu mbuzi, wanatembea naye mbuzi wa matemi ya 8, wanatembea na yeye. Wengine wanaabudu mpaka nyoka, wanatembea nao. Mimi kuna baba mmoja Mume wa shangazi yeye alikuwa anaabudu nyuki. Walipokuja wakaishi kwenye mwembe, wakakaa pale siku. Asubuhi akiamka analeta tumtama, anawafuhira, anarudi anatulia. Siku moja yakaja tundege tunatoitwa tuhungwe, tukaja tukaangukiapo, tukajidondosha zile nyuki, zikadondoka chini. Zilipoanza kutembea kuuliza nani ametudondosha, mume wa shangazi akajua ndugu zake wamekasirika, nadhani hajawapa mtama asubuhi. Akaingia ndani, akaenda kuchukua mtama, akaenda kukutana nao wale nyuki. Walipomuona nyuki wakasema huyu ndo ametuponda huyu. Yeye wakati anafua boseka zenyewe zinatandika tu, piga mdomo, kiuno, wapi, kila mahali. Ndugu zake anawaomba samahani, nilekaje kinali nibaka echane na tabo furichireruma tu norole michanda kodoruma nono machireruma bole hana hawikora bakiza kwikara bakumwinja ingoshu wa mami washira kungoshu wasengi bumara baduguye. Watu wanaabudu tu nyuki, badala ya kuwaweka kwenye mzinga upate asali ukale, wao wanaabudu. Lakini bado tukaangalia kuna sababu ya hawa watu ambao Mungu aliwaangalia. Ase, ngoja nikatize kidogo. Nimemuona mtu mmoja anaitwa Maijo na grupu lake. Hawa watu wanajulikana sana Geita, ni watu wa Kalangalala. Jamani, mje tu hapa wote mlivyo hivyo, njoo tu mvu niwape taarifa nzuri ya Kalangalala walioifanya hapa. Nako marriage ndio kuromera mena haraka kesho. Bampomvu ndem kumyeno kuja msenta. Uko yoro cha muleto ranzi kiumu. Tulitenga numba hena. Akaya. Joni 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 joni. Joni hapa tuambie. Yaani ndi Kalangalala limefanya mambo hapa. Kuna trip hapa tunaelekea ngapi tu mwalimu? Mwalimu Margaret. Trip zinaelekea kwa ngapi? Ah, tulizotoa sisi tu. Achana na hao wengine. Kalangalala.
Mchanga 2, mawe 1, simenti 12.
Alafu na laki ngapi?
200,000.
Na 200,000. Baada na simenti 10 na ngapi?
12.
Na simenti 12. Changamkeni basi. Huyu wewe mshabiki wa Yanga, huyu hata timu hana. Na wewe karibuni kipiga hata tripu moja, tripu shilingi 80,000 tu. 1 2 3 4 5 wanasema tripu moja ya mawe. Wapeni viti wakae. Bwana anaweza akawakumbusha wasije wakakaa pembeni wakasahau kwamba waliahidi tripu ya mawe. Bwana asifiwe. Tukazungumza habari ya toba, kwamba kuna sababu ya watu kutubu. Mungu amekuacha tu, unafanya uto tu ujinga ujinga, sio kwamba hakujui, wakwilolera tu uleta pia sio wakwilolera tu, fanya unapiga chenga, wakwilolera tu, sio kwamba hajui, anafahamu, na hata majirani wanajua, mpaka ndugu zako wanajua, marafiki wanajua, ila hawajapata tu muda wa kukwambia. Asubuhi yake tukazungumza mabadiliko yanayosababishwa na toba. Tukasema mtu unapotubu lazima uonyeshe mabadiliko. Asubuhi ya leo tukazungumzia habari ya maisha mapya katika Kristo. Kuna watu leo wamebatizwa, wanaanza maisha mapya. Kama ulikuwa unatembea unavaa ovyo ovyo, unabadilisha. Ulikuwa unavaa yebo yebo bila kuzisugua hata kuziosha, unaziosha. Kama ulikuwa huwezi kusalimia watu njiani, unaanza kuwa unawaambia Bwana asifiwe, haleluya, shalom, Bwana wakumbuke mlipokaa. Ulikuwa huwezi kuwabariki watu, unaanza kutembea kwa baraka. Mungu akupe neema, badala ya kuwatukana kache, unabadilisha hiyo. Mambo ya pumbavu, unabadilisha hiyo, unaanza kuwapa watu baraka. Unatembea maisha ya ibada, unatembea maisha yasiyokuwa ya kuiga dunia. Mambo ya kushona magauni, unashona siketi na brauzi, halafu unatengeneza mpasuo mpaka unaenda unakomea mwisho walipoanzia kuweka matimba ya duara, unaachia hiyo, unaanza kuweka ishu nyingine ya tofauti kwa mazingira yanayoendelea. Tulikubaliana hata unapoenda saluni unamwambia fundi saluni unisuke kulingana na kichwa changu kilivyo. Ologe konto kwa wolie kona gete dodo, aweke nywele zinazofanana na kichwa. Kama unaona misuko yote haikufai, piga wigi utoke nalo mjini, watu watakuona. Kwa nini? Wewe ni Mkristo, usishangae. Onto kwa buzunye kotolaho nolo yebo yebo nolo yebo Halafu nenda chukua na kamkoba kadogo, weka kwenye kwapa, weka 150 au 200, halafu age nyumbani. Nenda wapi? Kanisani. Piga na kanguo kako. Kama mwanaume aliyekuoa anajitambua, alikupatia wiki hiyo hela ukashona nguo ya mita 6 ndefu imeenda chini, unakaweka kamkoba, unakawekea na kankamba kananing'inia, halafu mikono inashikilia zile mita 6. Unapita mke wa watu njiani, unatembea uliookoka huku naimba na kawimbo, naye gano kulwa Yesu Kristo sigongo sakwe sitaleniyo. Bwana asifiwe. Amina. Lero tunanashangira leo tochaka shuma mapiri. Naliisa na mara na kelele kwa na kwa na tonke. Umebembea na uko vizuri. Mkristo huyo anaenda kanisani, unafanya mabadiliko, mambo ya kufanya kazi mchana na usiku, ukuiteneka ntobeta tojaka tobeti furaka mpaka choka na kupalama, unayatupa kule nje. Unapata muda wa weekend wa kurelax, unapata muda wa kupumzika. Wizukerajaga matumbate wako kembo na moneni ndokete kisozi ya pikipiki, unabadilisha hayo matumizi, unaiacha pua inapumua hewa safi, inaingiza oksijeni na carbon dioxide, unatembea mtu wa Bwana. Wayala kamusente wazwala kamakincha, unabadilisha, unavaa kateti, unaweka na ka t-shirt kidogo na kakepu kanaangalia mkono wa kulia, unatembea unaenda na kasaka disiko ka shilingi 3,200 unakaweka mkononi, unaenda. Hata kama una simu ya kitochi unajiona kama una smartphone, hauna shida. Umekutana na Yesu, kuna maisha, wala hamna tatizo mama yangu. Mimba hata kama sio ya mapacha unailea mwenyewe, wala huna shida. Unatembea umeitanguliza mbele, maana ina baba yake. Mtoto akiwa na baba, mimba haihitaji kufichwa. Nolomokanga do wekundikira manele na iseshi mwanale na ise ojaka kwa marudio aleko duala akwiza nsango mwana olwalashoka mende ongwera si mwana matia okukumbura ko mwana wako yalekene halowa mda na mwenje kinero shale mdaroko tima otoshi okalekera kakumbe odima dimo na mala wenga ko milimo na no kaka sana mwana Maria kale mwamenze kako kachokoke ma baba na baba sikiliza toto, unamsikia baba yako, unamsikia baby bemukumiana abakosa mkorema kana ngumbe mule bachiro chiro ule mangumbi araho iraga arota manege kakwigira mwana kumya sana. Rudi mapema, mama ni mjamzito, rudi mapema, ongea na mwanao, bado yuko tumboni. Mwambie mwanangu, usiwe na haja, mimi nipo ninapambana, utazaliwa, nitakulea, utasoma, utakuwa diwani. Bado yuko tumboni, unakangamana, unapiga mawe, unapiga kazi huko, unafanya mtoto alikomulana leo bujiko kabanaga negene kayotura na mateke kei kati Jumapili ya Jumatatu asubuhi ulale ukatoshe mama ila cha kliniki ulala hayoshi kwanza kujua maswali naoneshe mtoto anacheza anacheza mtoto ana elweli akakara mama kare makosa makale no lwale ndatolirwe ngume koko hakaneke nikibisa kahumula omono mayo ngikoro wacha kwa hospitali nesi mtoto wangu ana siku mbili achezi hoko hire ngume jango ise. Mwambie baba msemeshe ili mwanone nale nileketake nale na pembeni nileketake mama nileketake. Bwana asifiwe. Jioni ya leo naomba nimalizie na wewe ya kwamba Mungu anashughulika na watu walioumizwa. Mungu anashughulika na matatizo ya watu. Naomba nikupe mifano michache ili unielewe. Mtu wa kwanza katika Biblia, ukisoma Marko sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, hapa ninaona watu wanne ambao Mungu alikutana nao. Yesu akakutana na Mgerasi aliyekuwa na jeshi la mapepo wabaya, akakutana naye akamuuliza, una nini wewe? Akasema tuko jeshi, mimi naitwa Alojine. Akasema unafanya nini hapa? Wakamwambia, mwana wa Mungu, utuhurumie, uturuhusu tuingie kwa hao nguruwe walau tukapumzika. Akamwambia nendeni. Wakaenda wale mapepo 10 wakaingia kwenye nguruwe. Mara yule mtu Aliyehama nyumbani akaenda kuishi porini, fahamu zake zikamrejea, akamkumbatia Bwana, akamwambia Bwana Yesu, nitakufuata. Yesu akamwambia usinifuate, rudi nyumbani kwenu ukawaambie habari za matendo ambayo Bwana amekutendea. Jioni ya leo naomba nikwambie, Bwana akutendee mema, urudi nyumbani kwenye uzao wenu, kwenye familia yenu, ukawasimulie yale ambayo Bwana amekutendea jioni ya leo. Usiende na umbea, usiende na uongo, usiende na vitu vingine, wapelekee habari njema. Maana Mgerasi alirudi, Biblia inasema akatoka mahali pale akaenda nyumbani kwao, akawaeleza wale wachunga nguruwe. Wakamwambia Yesu, toka kwetu. Lakini walipoenda kwa yule aliyekuwa na mapepo, wakamkuta anafurahia Bwana. Acha watu wamfurahie Bwana, achana kuishi na mapepo. Ninyi wafuga majini, yaachie yaende yakafanye kazi zingine. Achana na majini, achana na mizimu, achana na masukule. Unatunza tunza misukule, hata hela huna, utambua hata mbuzi huna. Wawe kampiti mkae noronembo lyotenacho, achia yaende akapumzike. Umezinyima raha. Umenile mpiti jora laka masaka na maharo. Wewe nao kujira jaga mwizungu tabaki imande. Tena nao wacha wakapumzike. Mtu wa pili alikuwa mgonjwa, akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, nina kijana wangu hapa ana shida, anaumwa. Akamwambia, Bwana, naomba ukamwombee. Alipokuwa anataka kwenda Yesu, yule bwana akamwambia, mimi ni bosi na kuna watu huwa ninawatuma wanaenda wanafanya zile kazi, naomba useme neno tu, ninaamini mwanangu atapona. Ndivyo ikawa. Yesu akamwambia mwanao apewe uzima. Aliporudi nyumbani akakuta kijana yuko mzima. Wakati Yesu anatembea akakutana na mama mmoja mwenye kutokwa damu miaka 12, anatoka damu mpaka stamina yakatembea ilishabadilika, anatembea kwa shida, maana kila siku anaishi na matambala, anaishi na nini cha kuzificha, kwa sababu ya damu inatoka. Miaka 12 sio michache. Mtoto yuko darasa la 7, yeye anahangaika na kutokwa na damu. Akaambiwa habari za Yesu ya kwamba huyu ndiye aliyekutana na Mgerasi, huyu ndiye aliyemponya yule mtoto kwa kusema neno tu, huyu ndiye ninayemhubiri. Mama yule bila kujali ana muda mrefu, bila kujali ana mateso miaka 12, akaazimia moyoni mwake, nitaligusa vazi la pindo lake, nami ninaamini nitakuwa mzima. Mwanamke huyu mwenye aibu na shida, ameteswa na waganga kwa maneno na masharti, akatembea, akapenya kwenye umati wa watu, akapenya tena, akapenya tena, akapenya tena, akapenya tena, mpaka akaligusa vazi la Bwana Yesu. Alipoligusa, Biblia inaniambia mara chemichemi za damu zikakauka, akawa mzima. Yesu akamuuliza, ninajisikia nguvu zangu zimetoka, maana kuna neema, kuna mtu amenigusa. Wepesi wepesi wa maneno, wakaanza kusema, wewe Yesu utolibonegere bitali abantu bosaba utarore bujana nale kukumya. Yesu akamwambia, nimeguswa mguso wa tofauti, ni mguso usiokuwa wa kawaida. Naomba unisikilize mtu wa Mungu. Jioni ya leo unapaswa kugusa pindo la Bwana Yesu. Uliguse kwa mguso wa tofauti, sivyo kama ulivyozoea, sivyo kama ulivyokubali, sivyo kama ulivyokutana nalo. Mama huyu akagusa pindo la Bwana Yesu kwa mguso wa tofauti. Yesu akainua macho akawauliza, maana wale watu wenye maneno yao wakawa hawamuelewi. Akawaambia, kuna mtu amenigusa hapa. Yule mama kwa hofu na kutetemeka akaanguka, akasogea mbele za Bwana, akasema, Bwana, ni mimi. Bwana Yesu kwa huruma na rehema zake nyingi akamwambia yule binti, binti yangu, inuka, imani yako imekuponya, enenda zako, usitende dhambi tena. Mara yule binti akawa mzima, akaanza kutembea. Haijalishi una mateso gani, leo unapaswa jioni hii umguse Bwana kwa mguso wa tofauti. Wakati anamaliza staili ya mama mwenye kutokwa damu, akakutana na baba analia.
Binti yake amekufa, anamwambia Bwana Yesu, neno kumwana ruli korofu alafu nakachaga mayo kanike hakari kamoto aganga yapima yanda nako katundukarana hakaya gateo baba hakachaga. Yesu akamwambia twende. Walipofika akawaacha wale wenye maneno mengi, akachukua watu wawili wachache, akaingia nao ndani. Alipofika akamwambia yule binti amelala, akamwambia nipeni nafasi. Akamuita yule mtoto akasimama, akamuuliza unasemaje? Akasema niko vizuri. Akawaagiza mpeni chakula, yeye akapata chakula kara. Hakuna kama Yesu, namna anavyojali, anaweza kuponya, anaweza kuhamisha, anaweza kubadilisha, anaweza kujenga, anaweza kubomoa, anaweza kuinua. Mara binti yule akawa mzima, wakamtoa mbele za watu, wakashangaa. Wakati anaenda na Yesu, walijitokeza vidomodomo, watu wenye maneno yasiyopungua, wakamwambia unamsumbua Yesu, binti yako alishakufa. Uletwala kujetakesho wachago zatu ishiyakwana kwamalaga kucha osukuma wote kwa wajinga hivyo akisha kunako koshirako kwano iho ulekoera kibuki mbere kwa bole hiwe yeye baba akawa imani. Wakamwambia watu waamini tu, mwanao atakuwa mzima, na ndivyo ilivyokwenda kumtokea, akawa mzima. Naomba nikwambie jioni ya leo, hakuna matatizo ambayo Yesu hawezi kukutana nayo. Wewe ni kuamua tu, wewe ni kutenga imani tu, Bwana anaweza kutenda. Binti akawa mzima, binti akaanza kutembea, binti akatoka nje, binti akaachwa na mauti, binti akasimama kwa mazingira yaliyowezekana kuwepo. Naomba nikupe mfano wa pili. Yusufu alikataliwa na ndugu zake baada ya kuwa na maono. Kuna watu hapa mmekataliwa, hata ulipopigwa mimba familia ilikufukuza, haikumpenda kijana aliyekupiga mimba kwa sababu hana hela, ni fukara, haeleweki, hajulikani mbele wala nyuma, hana livers wala gia ya mbele, wakakwambia toka, hatukutambui. Lakini baba, acha nikuambie, Yusufu alikataliwa na ndugu zake, hata wakamuuza, wakampeleka kule Misri. Pamoja na kumuuza, ndoto ya Yusufu ilitimilika. Acha nikueleze, kuna watu wamekunena maneno mengi, wamekukataa, wamekutukana, hawakutaki, hawakuhitaji. Yupo Yesu anakupatia neema jioni ya leo. Ndipo Yusufu akauzwa kwenye familia ya mtumishi mmoja. Alipofika kwake, mtumishi huyu akawa na mwanamke asiyekuwa na adabu, mwanamke asiyekuwa na subira, mwanamke asiyekuwa na haya. Akamuonea wivu Yusufu aliyeleta baraka kwenye familia yao. Mama huyu akamlazimisha kulala naye. Yusufu akamwambia, siwezi kumtenda Mungu uovu mkuu namna hii. Mama huyu anambembeleza, anakaona ka Yusufu ka handsome, ka Yusufu kazuri. Huwa anajaribu kujipima, nadhani kalikuwa kanalingana na mimi jameni. Nadhani Yusufu alikuwa analingana mimi uzuri, maana mama alichanganyikiwa mle ndani, wakati kanapiga deki, kanamwagilia bustani, roho inawaka moto, inawaka moto. Ketoro ni kalikagoshikane ketoro, anamsahau kwamba mume wake ni IGP, lakini baba anamhangaikia kale kawiza wa nadhani kanalingana na mimi. Mbele kidogo hakana kifua kikubwa, nyuma kuna salio dogo, miguu sio mirefu sana, maneno sio mengi mno, ndevu sio nyingi sana, kalikuwa kawastani, kanavutia, ka handsome. Bwana Yusufu, mama mwenye kosa adabu, akakakimbilia. Yes, naomba unielewe, naomba unielewe. Kuna watu wametengeneza figisu kwenye maisha yako ili uharibikiwe, mume wako aondoke, watoto wakusambae, ndugu wakukatae. Lakini Yusufu alikomaa, akamkimbia huyu mwanamke, kamwachia kanzu. Wamama wakati mwingine wanajiliza machozi ya dharau, machozi ya kiburi. Unamhurumia, kumbe anakukejeli. Mama huyu akajiliza mbele ya mume wake, umetufanyia nini? Umetufanyia nini? Umetuletea huyu Mwarabu, huyu Mwebrania amenukaka kunibaka, anataka kunifanyia aibu. Anajiliza kwa mkwala. Naomba nisikilize, wanajiliza kwa mkwala, analia. Baba wa watu akamnyamazisha mke wake, mwanamke asiyekuwa na adabu, mwanamke Asiyekuwa na subira, mwanamke aliyetaka kuvua uchi wake kumpa mfanyakazi badala ya kumtunzia mume wake. Ndipo Bwana yule akaamuru Yusufu apelekwe gerezani. Acha nikwambie, wakati dunia inakuacha, Bwana anakupa nafasi nyingine. Yusufu alipofika gerezani, akaenda na baraka zake, akapandishwa, akawa juu, akawa mnyampala. Hata mkuu wa gereza hakujua kitu chochote. Acha unizarau, acha uharibu familia yangu, acha unitukane, acha unitengenezee aibu. Ninamwamini Yesu ataniweka mahali pa juu. Utapiga magoti nami nitakutazama. Acha uniharibie future yangu, acha uharibu mipango yangu. Bwana bado yupo, atafanya jambo jipya. Yusufu akatolewa gerezani kwenda kutafasiri ndoto ya Farao. Alipomaliza kuitafasiri, Yusufu amemaliza kueleza, mfungwa aliyenyolewa nywele na kupelekwa saruni kwa ghafla ili akaonane na mfalme. Alipomaliza, baba, sikiliza, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Farao akauliza, tunafanyaje kwenye hii? Akasema, Yusufu, miaka 7 ya njaa, unatakiwa miaka 7 ile ya shibe uweke mtu mwenye akili akusanye chakula kitakachotosha miaka 7 ya njaa. Akajiuliza hiyo, akajiuliza Farao, aise, kuna mtu mmoja hapa hataki kunielewa. Na naiona shida yako ni kama naiona ni kubwa, lakini sio kubwa kiasi hicho, sio kubwa kiasi hicho. Farao akaambiwa apate mtu mwenye akili, mtu mwenye akili. Farao alipoangalia kwenye nchi yake yote na wachawi na wasomi akawakosa, akamuona mbakaji, akamuona mbakwaji ndiye mwenye akili. Biblia inasema ikamfanya Yusufu kuwa waziri mkuu, toka chini, kuuzwa na ndugu zake, kusingiziwa uzinzi, kutoka gerezani akapanda juu. Subiri masaa machache yamebaki, utawapigia honi njiani ukiwa umeweka mkono wako kwenye V8. Waache watangulie na bajaji, wewe unakuja nyuma na gari la kwako. Waache watangulie na baskeli, wewe ipo la wafua inakusubiri. Waache watangulie waende, ipo hali ya itakuja. Ulienda ukweni kwa miguu, utarudi ukiwa na gari. Ulienda nyumbani kwa kudharauliwa, utaenda ukiwa na zawadi. Ulienda hakuna wa kukusikiliza, watakuomba mpaka na mikopo. Walikosa watu wa kula nyumbani kwako, utawaraza mpaka kwenye sofa. Mpe nafasi Mungu. Waache waliokukataa, usihangaike nao. Hao wanaotabisha familia yako hawakuhusu, waache waendelee na hayo matabu, wala usiwalipize kisasi. Acha kulipiza kisasi, mwachie Bwana akilipize kisasi, ili akupatie neema, ili akupatie nguvu. Naomba unielewe, naomba unielewe. Isaka akatembea katika nchi ya ugeni, alipofika akatamani kuvichimbua visima vya baba yake. Alipochimbua kisima cha kwanza, watu wa eneo lile wakakigombania, wakamwambia kisima ni cha kwetu, wakawafukuza wale wachungaji wake. Akakiacha kile kisima, akaenda akachimba kingine. Alipokifukua kikatoa maji, wakaja tena na hicho wakakigombania. Nyambo nisikilize, kuna biashara ulipoanza kupika vitumbua, mtaa mzima ulianza kupika vitumbua. Ulipoanza kupika karanga, mtaa mzima ulipika karanga. Ulipoanza biashara, familia yote ilianza biashara. Ukishona kamshono haka, mtaa mzima wanashona. Acha uwe modo, acha uwaone, wacha uendelee, Bwana akutengeneze. Watapita kwenye biashara unazoziacha. Unapoacha kuchoma mahindi wanaanza kuchoma. Unapoacha kuwa na duka la yeboyebo wanaanza kuuza. Acha waache wapite wanapoenda. Yesu akachimba kisima kingine, ndipo wale watu wakasema hili ni mtu sio la kawaida, wakamwacha. Yusufu akawita mahali pale, Mungu ametupatia nafasi, tutazidi na kuongezeka katika hii nchi, nasi tutaishi, tutatembea. Acha uwe tajiri wa kwanza hapa Mpomvu, acha uwe mwanamke wa kwanza kuishi na mume wako mpaka uzeeni. Waache hao walioachika, achana nao hao walioachika. Unahangaika na mwanaume mmoja tu kama baba yako, waache.
Wabaki na hao wanawake 200, waache wabaki na hao wanaume 70, baki na huyo mmoja anakutosha, maana Bwana analeta baraka jioni ya leo kwenye maisha yako. Unatabishwa nini? Mpe Bwana nafasi. Kwa nini unahangaika? Watakunyolea nyumbani wala hautaenda saruni, watakusukia nyumbani wala hautaenda kuwatafuta, wataomba oda wenyewe, wewe hautawauliza. Watakuuliza mchana na usiku, nini unasuka? Hauzioni kama zimechakaa? Leo wanakudharau, leo hawakutaki, leo hawakuhitaji, kesho wanakutafuta, watapiga magoti kwako wakiomba msamaha. Tufungulie, tupokee, tubarikie, tupe chakula. Bwana yupo, anashughulika na waliokataliwa, anashughulika na waliokata tamaa, anashughulika na wenye magonjwa yaliyoshindikana, anashughulika na watu. Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Mtumishi wa Mungu mmoja Bartolomayo ananitia wivu kidogo, maana mtumishi huyu alienda India kwenda kuhubiri Injili. Alipofika Wahindi hawakutaka kumsikiliza, hawakutaka kumpokea, hawakutaka kumwelewa. Siku moja wakamfuata wakamwambia, Bartolomayo, beba familia yako urudi, hatukutaki kukuona hapa. Lakini Bartolomayo akawaambia, nimeletwa na Bwana kuleta Injili mahali hapa. Watu wa India wakamwambia hatukutaki, lakini Bartolomayo hakuwaelewa, akasema nina mzigo, nataka kuwaona mnaokoka. Siku moja Wahindi wakajikusanya wote, kutaniko kubwa likakusanyika, likamweka katikati Bartolomayo, yeye na mke wake na watoto wake wawili. Wakamwambia Bartolomayo, tunakupa nafasi ya mwisho, beba familia yako uende ukiwa salama. Bartolomayo akasema sitaenda. Kama ni damu yangu nitaiacha hapa ili uwe ushuhuda kwa ajili ya wokovu. Wakamwambia tunakuambia mara nyingine, nenda. Bartolomayo akamwambia hajaelewa, acha tukuonyeshe Bartolomayo. Cha kwanza walichoanza, wakachukua mtoto wake mdogo wakamchinja mbele yake, akiwa naona yeye na mke wake na mtoto yule mwingine. Akamwambia Bartolomayo, unasemaje? Bado unashikamana na hizi habari? Hatuzitaki kuziona hapa. Kuna maeneo mengine tunahubiri, wakati unahubiri wachawi wanahangaika na wewe, wakati unahubiri wengine wanahangaikia familia yako, wakati unawaambia ukweli wao wanahangaika kuharibu familia yako. Usishughulike nao, Bwana yupo, atashughulika na wao. Kuna wakati wataonekana kama washindi, kuna wakati wataonekana kama wanafanya vizuri, lakini ipo siku watakumbuka tarehe, masaa na matukio bila kuyaandika. Bwana atawakumbusha. Ndipo wale Wahindi wakamwambia Bartolomayo, tunaomba uende. Bartolomayo akamwambia, damu ya mwanangu itanena mema juu yenu, siwezi kurudi, maana niliaga kuleta Injili. Hawakukubaliana na ile, wakakamata mtoto wa pili wakamchinja mbele yake. Wakatazamana Bartolomayo na mke wake, wakaangaliana usoni, tulikuwa na watoto, hatuna watoto, ukucherwa kamwete kwa yakubyala, tutazaa wengine. Hawakujua kilichokuwa kinaendelea, wakaamini wakasema damu za watoto wetu ni ushuhuda mbele za Bwana. Wakamwambia Bartolomayo, hujatuelewa, ngoja tutengeneze kikubwa kinachoeleweka. Wakakamata mke wake wakachinja mbele yake, wakamwambia Bartolomayo, tukupe mizigo na hizi maiti uende zako. Bartolomayo akamwambia, damu za watoto wangu na damu za mke wangu zinatosha mahali hapa. Wakati wanamchinja mtoto wa kwanza, akawaambia wale waliokuwa wamebaki, baba, mama na mdogo wangu, ninawaomba muilinde imani, mtanikuta ninakotangulia. Wakati wanachinja mtoto wa pili, akawaambia, baba na mama, ninawaomba muilinde imani, mtatukuta na mfuata mdogo wangu. Wakati wanamchinja mama, akamwambia, baba, tunatamani tuwe pamoja na wewe mbinguni, wanangu wametangulia, nami ninawafuata. Baba akasimama akawaambia, siwezi kurudi, nitabaki India mpaka watu waokoke. Mtatuloga tutabaki, mtatuibia tutabaki, mtatufanyia mabaya tutabaki, hatutaondoka, tutakuwepo. Ikibidi kufa tutakufa, lakini Kristo ahubiriwe. Lazima neema ya Bwana iingie kwenu. Sasa hivi tunavyoongea, kwenye mji wa India ambao una hospitali kubwa ya kimataifa, watu wanaenda. Hilo ndilo eneo ambalo Bartimayo Nisikilize vizuri. Wakamkamata Bartolomayo wakamwambia, Bwana vipi, hutaki kuona? Hatuelewi, hatukuelewa, sijawaelewa. Wakafunga mikono huku na mikono mingine huku, wakaanza kumchuna Bartolomayo, wakaanza kuchuna ngozi yake akiwa mzima. Yafikirie haya. Wakati mwingine kwa kweli mnatutesa, wakati mwingine mnatuumiza, maana wakati mwingine mnachanga hera muharibu watoto wa wachungaji, wakati mwingine mnachanga hera muharibu familia za watumishi, wakati mwingine mnachanga hera kuharibu familia za majirani, wakati mwingine mnaenda mpaka kwa waganga, wakati mwingine mnatumia mpaka uchawi kuharibu biashara za watu. Mnafanya mambo ya ovyo. Kuna watu usiku na mchana wanalia, hawawezi kunyamaza, wanajaribu kuyazuia machozi hayawezi kukata, wanajaribu kunyamazisha hawawezi kujinyamazisha kwa sababu ya uchungu na maumivu yaliyopo. Bartolomayo anachunwa ngozi mbele ya nchi ya India, akawaambia, nitamfuata mwanangu, tamfuata mwanangu, tamfuata mke wangu, na damu yangu itabaki hapa kwa ajili ya ushuhuda, ili Bwana alilolikusudia apate kulifikisha. Na jioni ya leo kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa ajili ya maisha yako. Walimchuna nguzo, wakatoa ile ngozi yake mpaka dakika za mwisho Bartolomayo akakata roho, lakini akaimaliza kazi kwa ushindi. Usikate tamaa baba, usikate tamaa mama. Umeshaambiwa familia yenu hamwezi kutoka, lazima utoke wewe. Walishakwambia kwa kila namna, umelia, umechoka. Nami jioni hii nataka niombe na watu watatu tu ambao wana muda mrefu mioyo yao inavuja damu, mioyo yao imeumizwa na marafiki, imeumizwa na watu wa karibu, imeumizwa na watu wa nyumbani, imeumizwa na watu waliowasaidia, imeumizwa na watu majirani, imeumizwa kwa mali zao, wamekula, wameharibu kila kitu. Jioni hii naomba niombe na watu watatu wananitosha, ambao Bwana ana kusudi nao, maana mioyo yao imesimama na imani mbele za Bwana. Acha Mungu akutendee muujiza. Kimbia mara moja, ninahitaji watu watatu wananitosha. Jioni ya leo Mungu akutendee muujiza. Bwana anataka kufanya jambo ili afute mateso yako. Nimetosha kulia, nimetosha kukataliwa, nimetosha kufukuzwa, nimetosha kuitwa maskini, nimetosha. Kimbia mara moja, kimbia mara moja, kimbia mara moja, ninamaliza. Sina muda wa kusimama tena kuzungumza na wewe, sina muda wa kuomba na wewe tena. Ndio ninamaliza hivyo, ndipo ninamaliza. Bwana anamaliza kazi yake. Kimbia mara moja uone Mungu anafanya nini kwa ajili yako, katika jina la Yesu jioni ya leo. Baba, kimbia. Najua unajikaza kisabuni, lakini umechoka. Tangu umeanza kutafuta pesa, hauna fedha ya kumaliza shida za nyumbani mwako. Yesu yupo, atakutengeneza. Acha mawazo ya michongo. Mungu ana michongo zaidi ya hiyo michongo ulionayo. Kimbia upate nafasi leo jioni hii, masaa ya baraka, masaa ya neema, masaa ya nguvu ya Mungu, masaa ya kibali cha Bwana kitembee pamoja na wewe. Ni wakati mzuri, inua mikono yako juu. Bwana ayakumbuke mambo yako yote ambayo Bwana alikusudia kukutendea jioni ya leo. Funika macho yako, rudia maneno haya. Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, jioni ya leo ninaachana na mateso yangu, naachana na shida zangu, naachana na maadui zangu niliyowabeba moyoni, ninawasamehe, ninawaachilia. Bwana, pigana nami, pigana na hao wote wanaoharibu maisha yangu, zungumza na wao, tenda miujiza kwenye maisha yangu. Jioni hii unitendee muujiza, jioni hii unitendee maajabu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba niwe mbegu, naomba niwe limbuko, naomba niwe baraka, naomba niwe wa kwanza mbele za macho yako.
Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, ninakuhitaji Yesu. Wewe ni Mungu na Baba yetu. Ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu. Kutana na watu hawa, kutana nao katika shida zao, katika dhiki zao, kutana nao. Toka, achia, achia, achia maisha yake dada huyu, achia maisha yake dada huyo, achia maisha yake dada huyo. Toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Mbebe kwa jina la Yesu. Toka jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Toka njia kwa jina la Yesu aliye hai. Tunakamata, tunaharibu kazi za Ibilisi. Ombeeni, wekeni mikono juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Toka njia, toka njia kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaharibu, tunaangusha mamlaka katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Toka njia, toka njia, achia, achia Ibilisi, toka njia, toka njia, toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka njia, mwachie huyu baba, mwachie maisha yake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nakemea, naharibu kazi za Ibilisi, za Ibilisi, toka njia, toka njia kwa jina la Yesu, toka njia, toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu mamlaka na uweza wote ulio kinyume na nguvu za Mungu. Achilia moto na upanga, toka, toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Achilia maisha dada huyu, toka njia. Yesu amekukusaidia jioni ya leo, saa ya leo, muda wa leo. Yesu, yes, yes, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, aliye hai, toka njia, toka njia, toka njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya Mungu inapita katikati. Toka jina la Yesu, jina la Yesu, toka njia, toka njia, achia, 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 nenda, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, toka njia, toka, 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 jina la Yesu, jina la Yesu. Yes, yes, nenda, nenda, simu nenda, achia, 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 peleka huko. Yes, toka, toka njia, jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Siku zote wewe ni Mungu, Mungu wa faraja, Mungu wa uweza na uponyaji. Ponya Yesu, ponya Yesu, kwa jina la Yesu aliye mwaminifu. Yesu, toka jina la Yesu aliye hai. Tunabomoa kazi zako Ibilisi, toka njia maisha yake, yachie, yachie maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Yesu akukemee, Yesu aharibu kazi zako, Yesu aharibu makusudi yako, toka njia, nenda.
Yake. Achia. Achia.